Bana, pasina shaka hujambo na karibu popote pale ulipo ukiwa unaungana nami moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV kwa mara nyingine tena, ambako tunajuzana taarifa zingine ambazo zimechukua nafasi ulimwenguni kote, na hasa tukijikita hapa nyumbani kwetu Tanzania kuangalia kimichezo iliyochukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, nitazame baadhi ya watu ambao pia wameendelea kuacha maoni yao kupitia hapa Dream Online TV ili pia kuweza kutengeneza mazingira mazuri pia kuendelea kuwa na familia hii kubwa. Nitambue uwepo wako Justin Waitara, lakini pia brother Frank Agustino pamoja na my anaitwa Young Brother bana, ndo jina lako hili. Asante sana pia leo pamoja. Huyu mwingine anaitwa Vitalis Makio, lakini pia huyu anaitwa Lawrence, ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu. Brighton Chedago, namalizia na Kabaka Ndeda, miongoni mwa wadau ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kuacha maoni yao kupitia taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kukupatia hapa Dream Online TV. Karibu sana, nikuunganishe na taarifa ambayo inaweza kuhusianisha na usajili, kwa sababu unafahamu ligi kuu Tanzania bara VPL imetamatika, na hivyo sasa hivi kinachoendelea ni mchakato mzima wa kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuongeza nguvu kwa wachezaji tofauti tofauti. Timu mbalimbali zimeanza harakati. Tumeona upande wa Young Africans wamemtambulisha Zawadi Mawia ambaye ni miongoni mwa wachezaji pia kwa kiasi kikubwa ambao wametangazwa rasmi kwamba tayari wameshakwisha kuanguka wino wa miaka miwili. Na kwa upande wa Azam tayari Awesu Awesu ameweza kutolewa pale Kagera Sukari na ametambulishwa rasmi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni kama amerudi nyumbani, kwa sababu awali wakati anaanza karia yake ni kwamba alianzia Azam pale Azam B, na sasa kama amerudi tena nyumbani. Na hivyo upande wa wekundu wa Msimbazi Simba iko taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye tayari naye ameweza kusajiliwa Kameta, na kwa sasa iko listi ya wachezaji ambayo inatajwa kwamba huenda ikaingia kwenye utaratibu wa kuweza kutambulishwa siku si nyingi mara baada ya kumaliza mchezo wao wa fainali dhidi ya Namungo ambao unapigwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga pale mkoani Rukwa. Uongozi wa Simba umetangaza kuwa wachezaji watakaobaki na kuendelea kuvaa jezi ama uzi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba katika msimu wa 2020-21 walionyesha ubora mkubwa msimu wa 2019 na 20. Kwa maana hiyo pia wachezaji ambao huenda Simba ikaachana nao, kwa maana hiyo wanaingia kwenye listi ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa hatutowaona tena katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kutotoa mchango mkubwa pia katika timu hiyo msimu 2019 na 20. Mchezaji wa kwanza ni Yusufu Mlipili Stopa ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa kwenye peak na uwezekano mkubwa pia kuendelea kusajiliwa ama kuondolewa kwa mkopo kama ambavyo vilifanyika kwa wachezaji kadhaa ambao waliweza kutolewa kwa mkopo katika msimu kadhaa iliyopita. Lakini mwingine ni Brazil Tairo da Santos ambaye kwa kiasi kikubwa alikuja Brazil watatu na sasa hivi amesalia wawili na sasa anaondoka mmoja na bakia mmoja, yule Gerson Fraga Vieira ambaye anadaiwa kwamba yuko kwenye kiwango kizuri na kwa kiasi kikubwa ameonekana kuiva pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao kwa kiasi kikubwa kwenye combination nzuri sana katika eneo la katikati la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mchezaji mwingine Rashidi Juma ambaye hajapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuonyesha uwezo wake kwenye kikosi cha kocha Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa kipindi cha Aussems Patrick ni kama alikuwa na wakati mzuri sana wa kucheza hadi kwenye michuano ya kimataifa ile ya klabu bingwa barani Afrika, wakati Simba wanaenda hadi robo finali dhidi ya TP Mazembe alikuwa anapata nafasi ya kuweza kutumika kwenye kikosi hicho. Lakini mchezaji mwingine Haruna Shamte mara baada ya kusajiliwa kwa Kimeta ambaye ni typical namba 2 kwa kiasi kikubwa ambaye anakuja kusaidizana na Shomari Kapombe, Haruna Shamte ni kama anakosa nafasi kabisa. Lakini Kimeta ametoka Lipuli ambaye imeshuka daraja na hivyo anakuja kuchukua nafasi ya Haruna Shamte kwa sababu Simba mahesabu yao yanaonekana ni kila nafasi inatakiwa kuwa na wachezaji wawili ama mbadala katika nafasi tofauti tofauti, na hivyo Shomari Kapombe kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata ya muda mrefu ameletewa mchezaji ambaye huenda wakawa wanafanya mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna mabadilishano ya nafasi ambazo zinalingana. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni gumzo kwenye kuachwa ni Sharaf Eldin Shaiboub kutoka Sudan. Anadaiwa kwamba wanaachana naye kwa sababu ya hajapata nafasi nzuri sana ya kucheza katika kikosi hicho, licha ya kwamba kumekuwa na wachezaji wa aina yake ama wanaocheza katika nafasi ambayo yeye binafsi anaicheza kwa sasa hivi, na hivyo Simba ameona ni vyema kuweza kumpunguza katika dirisha hili kubwa na kuweza kuongeza wachezaji wengine katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo nafasi za ulinzi ambao amekuwa pia na matatizo kadhaa pale ambako anacheza Pascal Serge Wawa, lakini pia Erasto Edward Nyoni na baadhi ya wachezaji wengine, licha ya kwamba Kennedy Juma amekuwa kwenye kiwango kizuri kwa siku za hivi karibuni, na ni inawezekana ikawa ni tiketi nzuri pia ya Simba kuangalia maboresho ambayo hayatakuwa makubwa sana kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba hawatofanya usajili mkubwa sana. Ni wachezaji wa 4 ama watano hivyo wasiopungua hapo ndio ambao wanaweza kaongezewa kwa ajili pia ya maslahi makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu msimu ujao 2021. Wakati timu hiyo pia ikipanga kutembeza panga hilo, tayari wapo wachezaji wanaohusishwa kujiunga na timu hiyo kwa msimu ujao ambao ni Michael Sarpong anayetokea Rayon Sports, ambaye pia Young Africans awali walikuwa wanatajwa kuweza kumuhitaji. Jina la Bernard Morrison limetokea tena huku na ni moja ya vitu ambavyo pia vinajadiliwa kama sio usajili mzuri kwa upande wa Simba kutokana na nidhamu mbovu ambayo ameonyesha mara baada ya kuweza kutolewa kwenye mchezo dhidi yao na Simba, kwa maana kwamba Young Africans na Simba kwenye mchezo wa nusu finali ambao ulipigwa wa Azam Sports Federation Cup, na hivyo amekuwa kwenye wakati mgumu sana kujadiliwa na wachambuzi mbalimbali pia wakimzungumzia kwamba timu itakayomsajili pia itakuwa ina roho ngumu. Kwa hiyo Simba imekuwa ikitajwa, ni tetesi tu hizi. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto stopa kutokea pale Coastal Union ni miongoni mwa majina ambayo yametajwa sana msimu huu kuhusu kujiunga na vilabu hivi vikubwa hapa nchini, ikiwemo Azam pia wametajwa, ikiwemo Young Africans pamoja na Simba wenyewe ambao kwa kiasi kikubwa naye bado jina hili lipo kwa upande wake. Lakini pia akizungumza moja kwa moja mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Mazingisa amesema kwamba soka sio mchezo wa kujificha, na hivyo wale wachezaji ambao walionyesha na wasioonyesha ubora wao wanaonekana hivyo hivyo. Benchi la ufundi na uongozi hawatatumia nguvu kuweza kuondoa kikosini walioshindwa kuandaa pia ama kuweza kutengeneza pia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinachukua nafasi na kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho kimechukua nafasi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi, na hivyo baadhi ya wachezaji ambao hawatotumika na hawatokuwa sehemu ya kikosi hicho katika msimu ujao wataachana nao, lakini kwa kiasi kikubwa wale ambao wanawasajili ni watawatangaza tu wale pale wakati utakapowadia. Kumbuka kwamba wakati bado kidogo sana uweze kutangaza. Nadhani dirisha linafunguliwa mwezi huu, lishakwisha kufunguliwa, linafunguliwa tayari, na hivyo tayari tutaanza kuona majina mbalimbali yakitangazwa, na tumeona tayari Young Africans imetangaza Zawadi Mauya na Awesu Awesu ametangazwa kule Azam, na hivyo nadhani mambo ndio yameanza hivyo taratibu tu, na nadhani usajili wa kipindi hichi ni kama timu zote zimeanza kuchukua mbinu ambazo Simba walizitumia katika msimu uliopita, kwa sababu ya kimya kimya kimekuwa kingi, lakini pia wanatumia mitandao ya kijamii sana. Kuongelea Young Africans wametumia akaunti yao ya Instagram kumtambulisha Zawadi Mauya, na ameonekana Harry Said kutoka GSM akiwa kwenye picha pamoja na mwanasheria. Bana we, hii sitaki kuifanya sana, lakini nadhani haitokuwa kama ambavyo imekuwa kwenye vilivyopita. Zawadi Mauya tayari ametangaza na mkataba umeonekana wazi. Tunaamini tayari ni sehemu ya Young Africans kwa msimu ujao wa 2021. Lakini mjadala mkubwa ni kwamba ataweza kuwa na msaada ama alikuwa ni sehemu ya mapungufu ambayo Young Africans waliyaonesha, kwa sababu Young Africans wameonyesha kuwa na mapungufu sana katika eneo la striking, na hii ni moja kati ya sehemu ambazo wanatakiwa kufanyia marekebisho katika msimu ujao kwa kiasi kikubwa. Lakini yote kwa yote, nadhani mazingira makubwa ambayo Simba wanatengeneza ni kuweza kuboresha kikosi chao, kwa sababu kinaonekana kuwa kwenye ubora, na ndio maana pia wameweza kufanikiwa kutoa ubingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara hapa Tanzania, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja ya vitu ambavyo vinaelekea kuweza kukamilika kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wachezaji kadhaa wanaendelea kukutajwa. Senzo ambaye pia amesema kuwa kazi ngumu ambayo ipo kwenye usajili wa wachezaji kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi ni kutumia ripoti ya kocha wao Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye ameweza kuitoa ili pia kuhakikisha kwamba wanapata nyota wanaostahili kucheza Simba msimu ujao. Ameongeza kuwa zipo baadhi ya nafasi ambazo zinahitaji kufanyiwa maboresho kwa kusajili wachezaji bila kufuata ripoti ya kocha, ambazo ni ushambuliaji na safu ya ulinzi na kati, ambako inayoongozwa na Erasto Edward Nyoni, Pascal Serge Wawa na Kennedy Juma kama nilivyokujuza. Na mnukuu hapa anasema lipo wazi kwamba wachezaji tutakaobaki nao msimu ujao ni wale walioonyesha ubora msimu huu ambao tayari pia wamemalizika ama msimu umemalizika kwa kiasi kikubwa, na anasema tunachokiangalia ni mchango upi umeutoa kwenye michezo tofauti tofauti na mchezaji alikuwa kwenye kiwango gani pia kwenye michezo tofauti tofauti. Hivyo mara baada ya hapo ndio zoezi hilo la kuwatangaza wachezaji na kuwaacha litaanza rasmi, kwani lazima pia tuwaache ili wengine pia wapya waje kuchukua nafasi zao msimu ujao. Lazima panga lipite ili wengine wapate nafasi.
Ya kuweza kutangazwa, na tumepanga kufanya usajili wenye tija katika timu. Lengo ni kuwa na kikosi imara kitakachotupa pia ubingwa wa ligi pamoja na kombe la FA, pia kufika mbali katika michuano ya kimataifa tutakayoshiriki msimu ujao. Haya ni maneno ya Masingiza ambaye ni mtendaji mkuu wa club, na huyu ndo roho ya club kwa kiasi kikubwa, ndivyo ambavyo unaweza kusema kutokana na kile ambacho mipango yote inaanzia kwake. Benchi la ufundi ili liweze kuwa na uhai lazima lianzie mikononi mwake, lakini pia aweze kupanga vizuri safu yake ili kuweza kuweka mambo sawa. Namfahamu Senzo, sina mashaka naye, ni miongoni mwa watu ambao kwenye soka wana muda mzuri, lakini pia wametumikia katika nafasi tofauti tofauti. Kumbuka alishawahi kuingia kwenye mikutano kadhaa ya FIFA huko ulimwenguni, lakini kombe la dunia la Afrika Kusini lile 2010 alikuwa sehemu pia 2010 alikuwa sehemu ya kamati ya maandalizi ya kombe lile. Kwa hiyo nafahamu Simba wana faida kubwa kuwa na mtu mwenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano makubwa pia ya kidunia, na hivyo pia huenda wakapanga mipango mizuri pia kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika, na hivyo anafahamu njia gani, mbinu gani kupitia benchi lake la ufundi la kuweza kuzipanga kwenda kwenye mashindano haya ya kimataifa, lakini pia ligi kuu msimu ujao waendelee kufanya vizuri, kwa sababu back to back ambazo amekuwa akijitamba nazo Haji Sunday Manara bado hazijatimia zile 10, ndo 3, kwa hiyo bado 7. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa rahisi kuweza kuzipita ama kuweza kuzifikia kama hawatopanga mipango ambayo itakuwa ni thabiti hapa karibuni. Kwa hiyo mipango ya usajili imeanza rasmi na baadhi ya wachezaji pia wameanza kutangazwa ambao tayari wameshakwisha kupatikana ama kuweza kufanikiwa kujiunga na hizo timu tofauti tofauti, na hili ni moja kati ya jambo ambalo nimeona ni vyema kukufikishia popote pale ulipo na nafasi ya kuweza kuchangia kupitia kwenye comment hapa. Mimi nitasoma tu yale ambayo utakuwa umekwisha kuiandika kwa maslahi mapana pia ya kuweza kujua michango ya watu ni ipi, lakini watu wanafikiri nini kuhusiana na usajili wa msimu huu. Na